Gambe tunasema kanyaga twende mwana wane klabu bingwa. Sisi sasa hivi malengo sio ligi kuu, tuko kwenye ligi kuu kama tulivyokueleza, yani kwenye ligi kuu tunacheza kwa sababu tutafanyaje? Kwa sababu nchi ya kwetu, lakini ilikuwa inatakiwa sasa hivi twende tukacheza na Arsenal, Manchester kule, Arsenal, Liverpool. Hiyo ndo hadhi ya Yanga, kwa sababu unaona jinsi gani kwamba kocha nani anakusoma kwanza, we mpinzani unakujaje kujaje, kwanza unacheza na nani? Unacheza na bingwa, ngoja cheza kibingwa bingwa. Unaona tumemwacha dakika 45 za mwanzo akarukaruka akasema ah, kumbe na muhini baba, kumbe nilikuwa namsikilizia kwamba bwana mdogo anakujaje kujaje. Kaingia ndani, nimemfuma paka, nimempiga kipigo cha paka kanywa maziwa ya mtoto.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu kipindi cha kwanza ulikuwa na hali gani baada ya kuwa mnungu mnungu?
Mimi nilijua huyu mzurulaji alokuja kuliona jiji la Masamia lazima afe tu. Huyu mzurulaji kaja kuliona jiji la Samia, kuona mimi nimemkaribisha kwa sababu yeye alikuwa mgeni, mimi amenikaribisha. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi nilikuwa na uhakika siku ya leo anakufa. Tunaona kipindi cha kwanza nimempiga goli tatu zimekataliwa. Sasa tunafuta tatu tunaleta nne za kwetu. Sisi kama Yanga tumempiga goli 7 za Yanga 7 za Kafu 4. Unaona basi? Hey! Umenisikia sijui umenielewa? Tumempiga goli tatu zimekataliwa, tukampiga 4, tukawauliza Kafu hapo je, akamwambia blaza hapo sawa. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba klabu bingwa sio sasa hivi ni hatua moja mbele, sasa hivi ni hatua 12 mbele kama jeshi vile. Hey, sasa hivi hatua 12 mbele.
Kitendo cha Fiston Kalala Mayele kuendelea kutetema katika klabu ya soka Yanga Afrika, na hii ni michuano mikubwa barani Afrika, unamuona wapi Fiston Mayele? Huenda akachukua kiatu cha mfungaji bora.
Kwanza naomba sasa hivi tunapocheza mechi za kimataifa na washauri Kafu wanatembea na fuko la mpira, kwa sababu sasa hivi kila anapoingia Mayele lazima aondoke na mpira. Tunaona kashafilisi Kafu mpira mguu wa kwanza huo. Sasa siku ya Jumamosi huyu mgeni alionikaribisha mimi, unaona nimemlamba Mayele kaondoka na mpira. Sasa mzunguko atakaopata mimi ndo mwenyeji, ataondoka na mipira miwili. Kafu wanafilisika mwaka huu, wanafilisika mwaka huu.
Mtani wako Simba Sports Club huko Malawi ameshinda goli 2-0, na hiyo ni sawa sana kutangaza kifo tu.
Kwanza yule sio Simba wala yule ni Simbilisi. Kwanza tuongei na chama cha mikopo Tanzania. Wewe ukiangalia kocha mwenyewe, hebu angalia, ukitaka kujua ni kile ni chama cha sako cha mikopo Tanzania, lipa bila riba. Wamemkopa Mgunda kule, huyo Mgunda mwenyewe wamemleta, kumbe cheti hana, ana cheti cha kusafirishia nani, cha kusafirisha magari. Wa Simba kule naye amempeleka kule, naye hana cheti. Baba, masharti na vigezo waliowatoa wale Kosti wanasema Mgunda kata anatoka pale Kosti alikuwa na kilo 200. Sasa kule kama shasema kapungua kilo bwana 150. Kwa muda si mrefu msisikie Simbilisi kapelekwa kwenye mahakama ya hadhi na makocha kwamba kocha wa watu katoka Kosti ana kilo 200 karudi na kilo 45.
Nataka tumalize na hili hapa, nataka tumalize na hili. Patrick Phiri amepiga bao, lakini Fiston Mayele anazidi kutetema kila mechi. Phiri anatupia kamba, hamumuogopi Simba endapo atakutana na
Huyo Pili, sijui Pili unamtamka wewe.
Pili.
Huyo Pili unatamka wewe, umeweka hechi kutoa hechi na baki Pili. Kwa sasa muulize huyo Pili, huyo Pili. Tarehe 13 alikuwa uwanjani, alikuwepo uwanjani au alikuwa hayupo? Na kama uwanjani, subiri mechi ya tarehe 10, tarehe 23 ya mwezi wa 10 11, alafu huyo Pili wao watuletee na tunamgaragaza mwaka huu. Nataka tutangaze ubingwa pamoja na pointi za Simbilisi.
Baba.